Naitwa Beka Ibrozama. Oh. Niko hapa Clouds TV na bidada, niko hapa, wananiita Beka, wananiita Beka Ibrozama, mwenye jina lake nimerudi tena. Kama unajiita Beka, liache tena kimbi au jiite hata Daudi. Hebu niache jite hata Daudi, mwenye jina nimesharudi. Hey, mama, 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 mama. Uongo.
Hello everybody, it's another beautiful day. Kyla Medi saizi tuko kwa hewa na hii ni Clouds Break. Ya bwana Beka, mambo?
Poa kabisa.
Eh bwana, kwani unaimba sana? Yaani unaimba sana mpaka kiasi kwamba yani da mpaka inaboa sasa.
Mungu amenipa kipaji cha kuimba, kwa hiyo sipendi sana kuongea, napenda kuimba. Kwa hiyo natamani hata wakati unanioji mimi niwe naimba tu kama hivi yani. Mungu kanipa kipaji, ndo maana naimba. Shukuru razo nazo zipata toka hapa, nimejipanga kimya changu cha muda mrefu nilikuwa nikusoma mchezo, mashabiki zangu walinimisi. Leo niko hapa ndo minarudi, mwenye jina nimesharudi. Hey.
Kwa nini Beka umekuwa muda mrefu hauonekani, hatusikii mziki wako mzuri? Tatizo lilikuwa ni wapi?
Wow, swali zuri sana we dada, mipango mingi kwenye game, wengi wanatusua, game limebadilika sana. Lazima ufanye kazi, melodi nzuri ujitume, ndo mbali utafika we. Nilishaona wengi wamekwenda, walikuwa wako serious, na mimi nikajipanga, game mi ndo nakuja, usihofu kuhusu mimi.
Labda tuzungumzie sasa jina la Beka. Kuna Beka Flavour, kuna Beka wewe. Okay, unadhani labda ni kwa nini aliamua yeye kujiita Beka? Unadhani kwamba yeye ndo anajihisi kwamba ndo jina ambalo linamvaa zaidi, na wewe kwa nini unasema kwamba mwezi ajiite jina lingine na asijiite Beka tena?
Sijamaanisha kwamba nani ni nani, lakini jina la Beka anaweza akaitwa akajiita mtu yeyote Beka, lakini unapoliita hilo jina kubwa, jina la King, lazima ujue kabisa kwamba ule mwenyewe anarudi. Kwa hiyo unapojiita tena lile jina, sijasemea ni nani na nani na nani. Kuwa makini sana kwa sababu vitu unavyovifanya ni vya hatari, vinaweza vikakusumbua katika hilo jina, unaweza ukaweweseka. Kwa hiyo bora uliache, jiite tu vyovyote, Mkude, Daudi, kwa sababu fundi nimerudi, jina lazima uliache. Sijamzungumzia nani, lakini kama unajua unajiita Beka afu unafanya music, kimbia hilo jina.
Wasanii wengi wa Tanzania imekuwa ni ngumu sana kupiga show za live. Yaani watu wengi waga wanapendaga kuimba CD zikiwepo, mtu anaimba na flow nayo. Lakini wewe umekuwa ukiweza, unapiga performance ni nzuri. Unadhani tatizo liko wapi kwa wasanii wengine ambao wanashindwa kufanya live performance nzuri?
Nahisi ni kipaji, mfano kama Chikeni anagonga gita pale taratibu, unajua kufuatisha vile utamu ambao anaupata yeye na mimi niupate ni vitu viwili vigumu. Looking out across the night, sitting wings sleep on. He ever shake my window, sweet seducing song, get me all into the night time, fall on me tonight. In this town, it's just an apple. Let me take you back. If you see why, tell me that's in you, my nature. Why, that do me that way. See why, tell me that's in you, my nature. Why. Jiite Daudi.
Wasanii wengine wamekuwa wakubwa wakilalamika kutokana labda mtu anapotea hewani, na wanaweza wakawa wanalalamika kwamba kuna media ambazo zinawanyima au labda haziwapigii ngoma zao.
Hivi media inaachaje kukupiga ngoma yako ikiwa unafanya kitu kizuri, uvimbi, uko fresh, unaongea na watu vizuri, unaomba support?
Nikiongea kwenye kujisifia najisifia najua, lakini bado nahitaji msaada kwa watu wengi sana. Lakini usipotaka kuomba msaada na kujishusha kwa watu, watu hawezi kukusaidia. Nikiongea kwenye kipaji naimba na nitajisifia mpaka utanuna, kwa sababu najua, siwezi nikasema eti sijui. Najua kweli vizuri tu. Lakini kwenye msaada nahitaji msaada, watu wanisapoti, siwezi kuangusha mashabiki wangu. Kwa hiyo msanii wa zamani usilalamike, fanya vizuri. Ukifanya kizuri watu wanapenda.
Tumzungumzie Beka wa sasa hivi. Ni Beka wa namna gani? Anarudi katika staili gani?
Niko na watu makini wanaonisupport, kina Abikazi, Solution Arts Entertainment, Faza Empire, ni watu ambao wanakaa wananipanga kwamba Beka hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
Okay, nasikia bwana wewe ndo unaitwa Kenny nani?
Kenny Guitar.
Okay, kwa nini Kenny Guitar?
Sababu naomba nizionyeshe tu kwa mfano ili watu waone kwa nini naitwa Kenny Guitar.
Okay. Okay.
Ya habibi kuntu na mene. Ya bandara. Kene kene. Sibene.
Actually, it have been a wonderful day kuwepo na Beka pamoja na mpiga gitaa wake Kenny. Kenny wako vizuri, in short wako vizuri, wako njema. Naitwa Kyla Medi na hapa ni Clouds Break. Till next time, bye bye.